Kwa sasa mimi kama kasisi wa mchezo Titus nitakuwa napata kula avocado. Labda kulikuwa na jina ambalo ulikuwa unatumia sana wakati wa siasa. Labda unaweza tueleza jina yenyewe ilitoka na aje na ulifikiria nini ukasema kwamba unataka jina hili litokeleze?
Ni matunda ingine wazungu wanapendanga sana. Inaitwa pomegranate.
Pomegranate. Basi mtazamaji, karibu sana ndani ya K2TV kwa mara nyingine tena nakaribisha katika kipindi Unamkumbuka na Unamfahamu. Siku ya leo nimeweza tu kuvuka milima na mabonde hadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kupata mahojiano na aliyekuwa kansela na baadaye akawa MCA. Karibu sana ndani ya K2TV.
Asante.
Naam. Kwanza kabisa jitambulishe, majina yako ni nani na ulizaliwa wapi ukalelewa wapi?
Mi kwa majina naitwa Kenneth Kibet Lagat. Mi nilizaliwa mwaka wa 1970 katika eneo hili la Sergoit, Kamariny village.
Na ukalelewa hapa bado?
Nililelewa hapa. Nilibahatika kuwa katika jamii ya watoto sita, saba. Mimi ni mtoto wa sita na tulilelewa na tukasomeshwa vizuri. Nilienda shule, mi nilienda mwaka wa 80 shule, darasa la kwanza. Mwaka wa 89 nilimaliza standard 8, alafu nikajiunga na sekondari. Baada ya sekondari nilimaliza mwaka wa 94 na nilipata bahati ya kuungana na jamii nyumbani hapa tu, nikawa mkulima.
Labda tueleze kwanza ile tumekuwa unajua kwamba wewe ni kiongozi. Labda kwanza ile uongozi wako ulianzia wapi na ilianza aje?
Okay, sawa. Baada ya kukamilisha shule, nikafika hapa nyumbani nikapata kwamba hakuna ajira na nilishughulika hapa na pale kulima. Baada ya kulima nikaenda kushughulika na mambo ya matofali, kupiga matofali. Na hapo ndiposa sasa nikajipata kuwa katika hali ya kupata kwamba nilienda upande wa siasa. Nilipata marafiki, lakini before marafiki nilikuwa na brother yangu mkubwa mwenye alikuwa anatafuta, alikuwa na maneno ya siasa. Yeye alikuwa anataka kuwa mjumbe wa Keiyo North mwaka wa 1997. Hapo ndio nilipata kwamba siasa iko hivi. Nikapata siasa iko namna hii, iko namna hii. Na hapo ndio nilipata interest ya kuwa mwanasiasa. Hapo sasa mwaka wa 97 brother yangu alikosa kupata siasa, lakini mi pia nikakuja kufuata mkondo wake. Nikajaribu mwaka wa 2002 nikawa kansela.
Kansela.
Sasa nikawa kansela. Nilijaribu kwanza mwaka wa 2003 nikaangushwa. Alafu mwaka wa 2007 nikajaribu sasa nikapata kuwa kansela. Nikawakilisha Irong Ward.
Ilikuwa inaitwa Irong Ward.
Irong Ward. Ilikuwa inaitwa Irong Ward. Nikawakilisha Irong Ward tangu mwaka wa 2007 mpaka mwaka wa 2012. Wakati new constitution ilipoingia, ward zikakutanishwa. Nikajaribu tena mwaka wa 2012 nikapata sasa kuwa mwakilishi wa Kamariny Ward.
Wakati wa, kabla ya kuweza kupata Kamariny Ward, kulikuwa na ile Irong Ward walikutanisha ward ngapi ndio ukapata sasa Kamariny Ward?
Oh yeah, wakati huo tulikuwa na wards tatu. Tulikuwa na Mutee Ward, Irong Ward na Sergoit Ward. So wards tatu zilikutanishwa. Na sasa tukamenyana sisi wote kutoka Sergoit, Irong mpaka Mutee. Sasa nikamenyana na hao wenzangu, nikapata fursa sasa ya kuungana na kuwa mwakilishi wa Kamariny Ward.
Ukakuwa. Na labda kulikuwa na jina ambalo ulikuwa unatumia sana wakati wa siasa. Labda unaweza tueleza jina yenyewe ilitoka na aje na ulifikiria nini ukasema kwamba unataka jina hili litokeleze?
Oh, jina unaona wakati wa siasa kuna mnaambiwa mpaka ukuwe na jina la utani. Nickname. Kwa Kiingereza ni nickname. Sijui kwa Kiswahili ni utani.
Ni jina.
Sijui. Lakini sasa kwa siasa ndio ukuwe maarufu. Hata wakati Ujenge ile umaarufu.
Ujenge ile umaarufu wako.
Hata wakati wangu, wakati huo Nilikuwa nazunguka, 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 lakini unajua vijana nao ukitaka kujua alafu wakushike vizuri mpaka ukuchekeshe. Na kuchekesha kwangu nilikuwa naambia hao mimi naitwa Ken, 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 lakini sasa Ken haitoshi. Mpaka uambie hawa jina lingine ambalo linaweza kufurahisha hao. So nilikuwa najiita KIPTOR ILET. KIPTOR ILET. KIPTOR ILET.
Jina yenyewe ni ulifikiria nini kusema kwamba unataka kuanzisha jina hili?
Hata mimi mwenyewe sijui vizuri sababu nilijikuta tu kama nimetamka KIPTOR ILET. Lakini kwa kilugha KIPTOR ILET ni ule nyikanet.
Ule mtu jasiri sana.
Ule ujasiri, ule mtu mwenye unajua kwa Kikale, kwa lugha ile ni ile yuko na nguvu kushinda kila kitu. So ile tanda sasa ndio wanaogopa sana.
Ile tanda. Na watu wanaogopa sana.
Sasa mimi nilijiita KIPTOR ILET ndio watu sasa wakapata ile jina, alafu nikakuwa maarufu sana. Hata mpaka leo ukiuliza tu KIPTOR ILET mpaka huko Kapkoi utasikia tu wanasema huyo ni alikuwa mwakilishi wetu wa boma hii. So KIPTOR ILET kwa kusema kweli imenijenga. Hilo jina imenijenga hata nikiwa Iten, nikiwa Eldoret watu wananiuliza KIPTOR ILET, KIPTOR ILET habari, KIPTOR ILET habari. Wamejua jina langu kwa nini KIPTOR ILET sasa ndio inajulikana sana.
Inajulikana zaidi. Naam, labda baada ya kuweza kuwa MCA na kuwa kansala, ni nini ulikuja kufanya baada ya kutoka kuwa kiongozi?
Okay, Titus, asante. Asante kwa hilo swali. Nilipomaliza kuwa katika nyanja ya siasa mwaka wa 2017, nilirejea nyumbani na nikajishukisha. Nikakubali kwamba kwanza siasa imefika mwisho wake.
Mwisho.
Nikakubali, nikajishukisha sasa chini. Nikavaa sasa nguo ya kikazi, sura ya kikazi.
Ya raia.
Nikaenda katika sehemu ya ukulima. Upande wa ukulima na niliona nikapata kwamba kwa sababu ile uzoefu nilikuwa nimezoea pesa, nikaona kwamba ni heri kutafuta sasa ile kazi yenye itanipatia pesa.
Pesa.
Na hapo hapo nikaona kwamba ni mpaka tu nibadilishe maisha sasa. Nipande ile vitu ambavyo inaweza kunipatia pesa kila mwezi, kama sio kila mwezi ni kila mwaka, mara mbili labda kwa mwaka. Basi hapo nikafikiria kupanda avocado. Na nikaenda sasa upande wa avocado, nikapanda avocado eka 1.5. Nikapanda avocado eka 1.5. Alafu nikafikiria pia kupanda kahawa. Nikapanda kahawa nusu eka 0.6. Nikapanda kahawa na mpaka leo avocado imenisaidia sana.
Labda kwanza kabisa ni nini ilikufanya ukasema kwamba nataka nianzishe avocado, kwa sababu maeneo haya tumeshuhudia kwamba watu hawajakuwa wakipanda avocado? Ni nini kilikupa ile motisha kusema kwamba nataka nianze?
Asante kwa swala hilo. Kwa sababu ile hali ya kwangu mimi kutembea, nilijifunza mengi. Na nilikuwa, kwa sababu nilikuwa nimetembea tembea, kutembea kwangu niliona mengi. Kutembea kwingi kuna mengi.
Ndio kuona mengi.
So ni mimi nilikuwa nimeona avocado, nilikuwa nimetembelea marafiki zangu wenye walikuwa wamepanda avocado, kuna wengine walikuwa wamepanda kahawa. Hata sana sana wakati ile nilikuwa kwa uongozi, tulikuwa tunatembelea wakulima wakiwa huko Keiyo South wenye walikuwa wamepanda kahawa. So ile kitu ilinifanya nikapenda kupanda avocado ni ile mazao, ile mazao ilikuwa inatoa pesa kwa wingi. So lakini mahindi bado napanda mahindi. Nilipanda tu avocado na naendelea kupanda mahindi. Sababu watoto wa shule wako. Avocado inakupatia pesa mara mbili kwa mwaka. Mwezi wa 5, 6 unapata pesa. Alafu mwezi wa 11, 12 inakupatia pesa tena. Na ni pesa mzuri. Pesa mzuri.
Labda ukifanya kwa ujumla ile pesa ambayo mahindi inakupea kwa ile eka 1.5 na ile avocado inakupea, gani kwa mingi?
Pesa ya avocado iko mingi. Pesa ya avocado iko mingi kuliko pesa ya mahindi. Lakini ile pesa ya mahindi ni kama ile benki. Unaweka pesa yako huu pale kwa mahindi, unasanya sanya, unasanyia pale, mwisho wa mwaka Unaenda toa zote, inakupatia sasa ile ujumla. Pia Titus, ukumbuke kwamba ile kitu nimekwambia avocado, napanda avocado na ni long term. Inakupatia pesa baada ya miezi 6. Kahawa inakupatia pesa baada ya miezi 6 pia. Lakini hapa katikati ujue kwamba unahitaji pesa. So nilipanda ile mimea yenye inanipatia pesa karibu kila wiki, kila mwezi. Mfano ni pilipili hoho. Unaona pilipili hoho? Hiyo kiasi hiyo.
Na hii ni kubwa sana.
Hii ni kubwa sana. Hii mimi nachuna every week about 500 kilos, and that is about Kwa kilo.
Wanapima kwa kilo.
Hii ndio hii pilipili hoho.
Asante.
Pilipili hoho inanipatia pesa kila wiki. Kila wiki naweza pata pesa ya pilipili hoho karibu shilingi 12,000. Kila wiki. 12,000. Kila wiki. Alafu saa hii nimepanda pyrethrum ya kila wiki pia. Pyrethrum pia iko, nimepanda saa hii. Hata saa hii imeanza kuflower. Karibu nipate pesa kila wiki pia. Alafu pia nimepanda passion fruit. Nataka alafu pia initolee pesa kila wiki pia. Sababu unahitaji pesa kila wakati.
Ulikuwa umezoea pesa kuwa MCA?
Nikiwa MCA nilikuwa nimezoea pesa, kutumia pesa. So, kwa sababu sasa hiyo hakuna, lazima nitafute pesa kwa kukubali kwamba niende kwa shamba.
Labda tukiweza kuendelea, kuna ile mimea ambayo nimeweza kuona shambani, kuna matunda nzuri nzuri ambayo tumekuwa tukishuhudia kwamba haijakuwa, kwa kawaida, haijakuwa ikipandwa maeneo haya ya Keiyo North pamoja na Sergoit. Kwako binafsi ni nini ilikufanya ukasema kwamba unataka kupanda mimea, matunda yale?
Kwanza kabisa, asante kwa swali hilo. Kwanza kabisa ningependa kuambia wananchi wetu wa area hii kwamba tukubali mimea zote zinamea katika area yetu. Hiyo mimea yenye, hiyo nini, fruits, yenye matunda yenye umesema, ni kama pineapples. Pineapples, sijui mananasi. Mananasi kwa Kiswahili. Mananasi inamea na inakuwa. Ni mimi nilitoa mananasi, mbegu zake nilitoa huko Bomet. Ng'waina Road. Nilitoa huko. Na nikapanda hapa. Na mananasi nimekula. Na inakuwa.
Lakini watu kwa ile mentality yao bado wanasema kwamba hii si ile environment ya mananasi.
Hata wacha hiyo, Titus. Pears. Pears, ukiona pears yenye nimekuonyesha kwa shamba. Hii ni pears. Hii ni aina ya pears. Na iko na miaka 3.
Iko na miaka 3. Miaka 3. Kwa sasa naona kwamba imeweza kushika, labda baada ya miezi ngapi itakuwa
inakuwa? Baada ya miezi 3 tu ndio sasa mimi nakula.
Utakuwa umekula.
Pears ile inapandwa Limuru. Zinafanya hapa hapa. So hata saa hii nimeonelea nipande pears. Wacha pears. Pineapples. Pineapples ile pineapples inatolewa huko Israel. Inatolewa Egypt. Inatolewa South Africa. Wacha hiyo. Pineapples nimepanda.
Umepanda hapa nyumbani?
Na nimeonja, nimekula. Pineapples nimekula saa hii. Tayari nimekula. Hata nashukuru kuna mkulima mwingine classmate wangu anaitwa Samonge. Amepanda. Kosgei Samonge amepanda. Yake amepanda, nimeona imekuwa. Lakini yangu nimetest. Pineapples iko. Pears iko, inafanya. Pineapples inafanya.
Labda kwako binafsi unadhani kwamba ulikuwa unajaribu tu kuona kwamba itiwe inafanya, ama ulikuwa unakuja ukapanda ukiwa na imani kwamba itamea?
Exactly. Kwanza nilikuwa najaribu. Kujaribu kwangu nikajaribu jaribu nikaona inafanya. Sasa imebaki sasa nipande sasa. Na nilikuwa nataka ndio watu wajue inafanya.
Inawezekana pia.
Inawezekana. So watu sasa mimi nakaribisha watu wakuje. Nilifanya field day last year. Na watu wakakuja nyumbani. Lakini walikuwa hawajaona hii pineapples, walikuwa hawajaona hii apples, walikuwa hawajaona hii pears. Lakini kwa sasa nataka nikaribishe hawa, niambie wakuje waone, alafu wapande.
Labda tu kwa dakika chache uweze kuambia yule mtazamaji ambaye anakutazama ndani ya K2, mweleze kwamba inawezekana kwamba yule mkulima yoyote anaweza panda mimea yote, matunda yote, na pia anaweza kupanda chochote kile. Ukimweleza mkulima ambaye anakutazama kwa sasa, vipi wasia wako kwa yule mkulima yoyote?
Kwa wakulima, wacha niwasihi wakulima wapande. Wakulima wapande. Ile kitu nataka wakulima wa kwanza wapande ni avocado. Kwa sababu hiyo tayari pesa iko. Tena pesa kwa wingi. Wapande avocado kwanza. Alafu ya pili, wapande Pyrethrum. Pyrethrum sasa hiyo ni pesa.
Kwa sababu itakuwa inakupa kila wiki.
Kila wiki pesa, hiyo ndio pesa kila wiki. Pia wajaribu sasa wapande vitu kama pilipili hoho. Pia hiyo ni pesa ya kila wiki. Na mimi nimefanya hii maneno, si ati naambia mtu mwenye akifanya hawezi pata. Hata sukuma sasa, sukuma kwa nini sasa hii tunanunua sukuma kwa maboma zetu? Na kila mtu ako na shamba. Na sukuma haiwezi semekana ati haimei. Kila mahali sukuma inamea, lakini saa hii tunanunua mboga. Titus. Je, ni ungwana?
Si inamaanisha kwamba bado hatujaweza kutuma zaidi.
Kwa sababu hata kwa mafamily zetu hatujafunza watoto wapande vitu. Lazima kila boma wapande mboga. Wapate mboga ya kukula jioni, ya asubuhi, na matunda, wakule matunda. Hata ile nimepanda mimi nitawakaribisha nyinyi pia mkule matunda.
Tuweze kula matunda.
Mkule matunda. Hapa ni aina ya machungwa inaitwa Pixie.
Pixie.
Pixie. Inafanya vizuri. Inafanya huko Ukambani na hata hapa inafanya.
Inafanya. Asante.
Asante. Ni aina ya matunda inaitwa Dragon.
Dragon.
Dragon of reason inatoka Philippines.
Only Philippines.
Philippines. Lakini kwa sasa imeingia Kenya.
Imeingia.
Upande wa Machakos.
Labda itakuwa inazaa kutoka wapi?
Inazaa kutoka hapa tu kando kando, inatoa maua yake na matunda moja ni 400.
400.
Tunda moja ni 400.
Sawa sawa.
Nilifikiria tu kujaribu. Na nikakuja kupanda pawpaw na imefanya vizuri. Na tayari nimekula.
Umekula pawpaw?
Nimekula tayari pawpaw. Kwa hivyo inafanya.
Inafanya.
Hii ni kike na ile unaona mume sasa. Mume inatoa flowers peke yake. Lakini kike inazaa.
Labda umeweza kula hii?
Hii huwezi kula. Hii ndio inasaidia kufertilize.
Oh, inasaidia kufertilize ile ingine.
Cross pollination. Hii ni pears. Hii ni aina ya pears. Na iko na miaka 3.
Iko na miaka 3. Miaka 3. Kwa sasa naona kwamba imeweza kushika, labda baada ya miezi ngapi itakuwa
Baada ya miezi 3 tu ndio sasa mimi nakula.
Utakuwa umekula. Utakuwa unarekebisha.
Tofauti ya avocado, kuna avocado mara tatu. Kuna avocado ile inaitwa Hass, kuna avocado ile inaitwa Fuerte, na kuna avocado ile inaitwa Golden avocado.
Labda ni gani inakuwa more preferable wakulima wapande?
Wakulima saa hizi wanashauriwa wapande Hass. Hass avocado kwa sababu ni tamu.
Labda kuna ile changamoto ambayo umeweza kupitia ndani ya field ya ukulima. Kuna ile changamoto ambayo umeweza kupitia tangia mimea yako ianze hadi uweze kuvuna, ni changamoto zipi?
Changamoto iko. Iko, changamoto iko. Kwa mfano, changamoto ile iko sana, sana, sana ni wakati wa, ni bei. Wakati mwingine hatuna bei, bei inakosekana. Alafu tunaambiwa serikali wamefunga soko ya avocado kuexport avocado iende nje. Wakifungia na imeiva, hapo ndio unapatikana. So hiyo ni changamoto la kwanza. La pili ni ile mi bado napanda kwa uchache sana. Sasa unajua ukipanda kwa uchache, pia wakati wa kuuza, hakuna kitu ile utauza.
Hakuna kitu.
Hakuna ile kitu. Chochote ukipanda kwa uchache, utakuwa unapata kwa uchache.
Naam. Labda kuna wale ambao wamekuwa, ama wakulima wenzako ambao wamekuwa wakikufuatilia sana. Labda wameweza kufika mahala hapo kuhakikisha kwamba wanakuja kuona shamba na pia mimea au bado?
Titus hapo. Hiyo mzuri. Hata marafiki zangu wenye nimekuwa nao area hii sasa. Area hii vijana kama kina Arap Amos, anaitwa Ruto. Vijana kama kina Mark, vijana kama kina Robert. Ule rafiki yangu kama senator anaitwa Senator Barnaba. Mpaka huko Kapsululia huko chini. Mpaka Kapsululia huko chini. Kwanza huko Kapsululia huko miradi ya maendeleo ilianza huko. Kama hatujaitufikia sisi. Lakini sasa sisi tumetangulia, pia tunataka tuambie upande ule waendelee kufanya kazi. So hata vile umeuliza, hao watu wote wameanza sasa.
Wamekuja kujua kwamba inawezekana.
Exactly. So saa hii wamepanda kahawa, wamepanda pilipili hoho, wamepanda avocado, wamepanda, sasa tayari tumeingia wote.
Na labda niweze kuuliza swali moja ambalo linahusiana na siasa, maanake wewe umekuwa mwanasiasa. Tumekuwa tukishuhudia kwamba wanasiasa wamekuwa wakienda kutafuta ile kampuni ambayo inakuja kununua zile mimea na ya wafanyakazi. Labda kwa sasa unadhani kwamba serikali imefanya juhudi kuhakikisha kwamba wanapata ile market ya kuweza kununulia wakulima bidhaa zao?
Bado. Lakini ule mtu namshukuru sana zaidi sasa kwa hivi sasa, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanasiasa. Mimi nashukuru Governor Honorable Wesley Rotich. Huyo ndio kiongozi. I like the man. Huyo ndio kiongozi. Kwa simu yake anapost. Anapost mupande pyrethrum, mupande nini sijui, kila mtu akuwe na shamba kidogo ya kupanda avocado, kupanda kahawa, chunga ng'ombe, fuga kuku. Tayari mimi nimefuata mambo yake. Na niko na hiyo wasia kwamba kiongozi ni sampuli hiyo. Hata Cheptiony saa hii, mwakilishi wa Kamariny amepanda pyrethrum. Na anatuonyesha kwa simu yake kwamba wiki hii alipata pesa kiasi fulani. Kwa simu.
Ile pyrethrum.
Kwa simu, pyrethrum. Kwa simu yake anatuonyesha. Mpaka kwa M-Pesa balance anatuonyesha. Gavana anafanya kazi ya maajabu. So, lakini hatujapata mtu mwenye anatutafutia soko. Kwa sababu soko ni soko. Dunia ni soko huru. Dunia ni soko huru sasa. Unapeleka mfano sasa mimi niko na mnunuzi wa pilipili hoho. Anakuja chukua pilipili hoho mpaka Eldoret. Anaenda, anauza mpaka Kisii. So in fact, haitoshi, sababu saa zingine mimi nachotea, mimi navunia yeye gunia 3, gunia 10. Haitoshi. Kuna wakati alikuwa anachukua mpaka gunia 50. Pilipili hoho. Haitoshi. Huyo ni wa pilipili hoho. Niko na mwenye anataka sasa kahawa. Well, you see the problem with coffee ni kwamba coffee hainunuliwi na mtu yeyote. Coffee ni mpaka kuna cooperative society.
Cooperative.
Cooperative society. Alafu sasa hiyo cooperative society inachukua mpaka kwa KPCU. Alafu serikali yenyewe wanauza. Serikali yenyewe ya Kenya wanauza. So kahawa sio kama hii mimea zingine. Kahawa, maneno ya kahawa ni tofauti kidogo.
Ni tofauti.
Ni tofauti kidogo.
Na pia wakati inavunwa na iko na taratibu ambayo inafaa kuvunwa mpaka ikuwe ni
Iko na utaratibu kamili. Unavuna kwanza, alafu unaweka kwa machine. Baada ya kuvuna kwa kuweka kwa machine, unaosha. Ile nzito inaenda chini, ile iko na haina ratili inakuja juu, unamwaga hiyo. Unakausha kwa shade. Alafu ikikauka unastore vizuri. Hiyo ndio process ya kahawa. Hata nitakuonyesha kahawa vile nimetengeneza mpaka imekauka. Ile kitu imebaki tu ni ile mashine ya kusiaga, alafu tunakunywa kahawa.
Utakuwa unakunywa kahawa hapa nyumbani?
Tunakunywa kahawa ile ya mzungu. Wacha hii yenye tunakunywa saa hii grade 2. Tunakunywa ya mzungu mwenyewe. Grade 1. Grade 1, na I promise you, next time ukikuja, utakunywa grade 1.
Na mtazamaji ndani ya K2TV ni mahojiano ambao unasikiza hapo, mheshimiwa anasema kwamba siku ya ambayo tutakuwa tunarejea hapa, tutakuwa tunakunywa kahawa ambayo itakuwa ni grade 1, tutakuwa tunakunywa zile ambayo itakuwa, si ile ambayo itakuwa imepitia process kubwa kubwa.
Haitakuwa imepitia. Ile kitu itakuwa imepitia tu ni sisi wenyewe kusiaga nyumbani na kuweka saa hiyo hiyo.
Na mtazamaji, usikose mahala pale kushare, utakuwa una comment na utakuwa una like, na kilicho kikubwa tena zaidi utakuwa unaniambia kwamba kwa comment section nimwangazie nani siku za usoni. Hadi wa sasa mheshimiwa, tukimalizia, labda kuna ile mimea ambayo inahitaji madaktari ambao wako na ujuzi. Labda huwa unamshirikisha daktari kuhakikisha kwamba ile dawa ambayo unaweza kuweka mimea yako inakuwa ni sawa?
Asante, asante Titus. Anaitwa agronomist. Agronomist sasa huwa nimetafuta yeye, anakujanga hapa kila baada ya mwezi mmoja. Kuna dawa inafaa tutumie. Na kuna dawa Haifai.
haifai.
Kama kwa mfano, avocado, huwezi piga avocado dawa. Ukipiga dawa sababu ya import, ya export, hakuna mtu atachukua. Itarejectiwa, itakataliwa pale tu ile ikifika tu kwa port.
Basi mtazamaji, kumbuka kwamba amezungumza akasema kwamba amekuwa akipanda avocado, na unaona kwa meza siku ya leo ndani ya K2TV nimeweza kufanikiwa, manake nimeweza kubarikiwa, manake ukiangalia kwa sasa, mimi kama kasisi wa mchezo Titus nitakuwa napata kula avocado. Labda tu ukiweza kuambia yule, nikiendelea kula, labda ukiweza kuambia yule mkulima ambaye anakutazama kwa sasa, unaweza mweleza aje? Manake tumeshuhudia kwamba wewe umepanda mimea mingi zaidi.
Wakulima wenzangu, tuliza boli. Hapa nimeweza kupanda avocado. Avocado, unaweza panda avocado na inakuwa mzuri sana. Unakula nyumbani vizuri, mnakula na watoto.
Mnaweza kula, mnaweza tengeneza wakati wa mboga, mnakula hii avocado bure.
Kila mtu apewe moja moja.
Na kila mtu anapewa moja moja. Alafu pia mnaweza wakati wa, kama kuna mkate, mnapaka mkate kama Blue Band. Alafu ningesihi wananchi, wakulima wenzangu, tupande avocado. Wachana ile maneno walikuwa wanasema ati huwezi lisha nayo Torosiek. Hata Torosiek watakula. Watakula hii. So kwa hivyo vijana, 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 msiseme hakuna kazi. Kazi iko hapa. Tupande avocado. Mpate kupata pesa. Mkipata pesa, hiyo ni investment kubwa sana. So vijana, wachana kusema ati hakuna kazi, kazi iko.
Naam, labda tu mwisho tukiweza kumalizia ndani ya K2TV. Kuna yule ambaye anakutazama na angependa sana kukupata kuhakikisha kwamba anakuja kuona jinsi unafanya kazi na akuja aone mimea ambayo umeweza kupanda shambani. Atakupata wapi haswa katika ukurasa wa Facebook, ukurasa wa TikTok na pia namba yako ya simu?
Okay, nambari yangu ya simu ni 0728 942 155. Ama kwa Facebook. Kwa Facebook pia utatafuta tu Kenneth Lagat. Kwa Facebook utapata. Pia Gmail yangu ni lagatinos@gmail.com. So utanipata hapo tu.
Na mtazamaji, ukiona tu ni ile mlo ambaye niko nashiriki mimi mwenyewe kama mwakilishi wa K2TV kuhakikisha kwamba tunaweza tu kupata ile utamu ambaye mheshimiwa ameweza kutupa. Kumbuka kwamba siku ya leo nimekuambia kwamba niko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na ukiangalia ameweza kusema kwamba yeye avocado imekuwa ni ya baraka kwake, maanake ukiangalia amesema kwamba faida ambayo ameweza kupata kutokana na avocado na ile ya mahindi, ile avocado ni mingi tena zaidi, na ameweza kulisha familia na zaidi ya yote kuweza kujiendeleza kimaisha. Kumbuka kwamba mtazamaji, ni mahojiano tu ya moja kwa moja. Hivyo basi usikose kulike mahala pale, utakuwa una share, utakuwa una comment, uniambie kwamba niweze kumwangazia nani siku za usoni. Lakini kutoka kwangu kaunti ya Elgeyo Marakwet, naendelea kula avocado. Jina langu ni Kasisi wa Michezo.